Rais Dr. John Magufuli amefanya mabadiliko madogo katika safu ya makatibu wakuu. Taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi imeeleza kuwa Rais Magufuli amemteua Profesa Kitila Mkumbo kuwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Profesa Kitila Mkumbo anachukua nafasi ya Mhandisi Mbogo Futakamba ambaye amestaafu. Kabla ya uteuzi huo, Profesa Mkumbo alikuwa mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Rais Magufuli pia amemteua Dr. Leonard Akwilapo kuwa Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Akwilapo alikuwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kufuatia uteuzi huo, aliyekuwa Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Maimuna Tarish amehamishwa kuwa Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Bunge, kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na Musa Uledi ambaye uteuzi wake ulitenguliwa.
Mwingine aliyeteuliwa na Rais Magufuli ni Dr. Ave Maria Semakafu kuwa Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambapo anajaza nafasi iliyoachwa wazi na Dr. Leonard Akwilapo. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Ave Maria Semakafu alikuwa mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS. Wateule hao wanatarajiwa kuapishwa kesho Ikulu jijini Dar es Salaam.
Kufuatia uteuzi huo, TBC imezungumza na Profesa Kitila Mkumbo kujua ni namna gani amepokea uteuzi huo.
Uteuzi huu wa Mheshimiwa Rais nimeupokea kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, na kwamba nipo tayari kuitumikia nafasi hii kwa bidii katika kuchangia kuhakikisha kwamba namsaidia Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji katika kuhakikisha kwamba Watanzania wengi iwezekanavyo wanapata maji safi na salama. Ahadi yangu ni kwamba ni kuwa sehemu ya serikali ya awamu ya tano katika kujenga timu imara ambayo itafanya kazi kwa bidii na uadilifu ili kuhakikisha kwamba tunafanya kazi hii ya kutatua changamoto za Watanzania ikiwemo maji na swala hili la umwagiliaji katika nchi yetu.